Nataka mipya ya nani? Tunaona juzi Baraka Saba kanipiga chenga. Akasema natoa mimi milioni 7. Baadaye kanigeuka. Rafiki yangu mimi.
Sijasikia baba yangu.
Ndio hivyo bwana.
Hebu rudia tu.
Ndio imetoka hiyo. Ndio maana mikono ya ombaomba siitaki tena. Siitaki kabisa. Hiyo Mungu achukue. Anipe mipya kabisa. Yenye kupokea matrilioni na mabilioni. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako. Asante kwa kuwa mikono yote ya zamani kuanzia kwa kerubi mpaka kwa wakili wa Mungu tunakurudishia wewe, uipeleke kwenye hifadhi maalum. Tunaomba mikono mipya ya kupokea mambo makubwa kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Kifua. Kifua. Yaani ni hivi, mpaka leo mtakatifu haki ya kuchimba madini alikuwa hana. Ilikuwa bado iko kwa kerubi na kwa yule malkia wa mbinguni aliyeko kwenye Yeremia ngapi? 44:17. Sasa tunataka haki ya migodi, haki ya viwanda, haki ya mashamba, haki ya vitu vikubwa. Unasemaje wewe? Hiyo haki ya kukaa tu kama mbuchilo, sijui mnaita mbuchilo, hatuitaki tena. Umeshapata hati ya shamba sasa? Maana sasa siku inakuja, lango linakuja la kuomba hati ya shamba. Usije ukasema sikupendi. Hapo sasa sauti zimeteremka chini. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu sasa leo unanipa kifua kipya kabisa, haki mpya kabisa. Kifua cha TB, Kifua cha kukohoa, Hapana, hiyo hatutaki tena. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao na uachia wewe mwenyewe. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa kila mmoja ambaye amekubali kufuatana na wewe umekubali kumpa haki mpya, maana haki ni wewe, haki zote kuanzia kwa kerubi mpaka kwa wakili wa Mungu tunakurudishia wewe, uzichukue na kuzihifadhi kwenye hifadhi ya kwako mwenyewe. Tunaomba kifua kipya, wote ambao tumekubali kufuatana na wewe tunalibariki jina lako kwa mambo makubwa yanayotokea sasa hivi kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa hiyo. Tumbo. Yaani Mungu tangu amesema mimi nilete watoto karibu na kuzaliwa nisijalishe, jamaa wako langoni wanazuia. Vitu havizaliwi. Sasa leo lazima vizaliwe. Kwa sababu ni tumbo jipya kabisa. Hilo la zamani lote lenye vidonda vya tumbo, hilo liondoke bwana. Tumbo lenye fibroids, hilo sitaki mimi. Sawa? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya tumbo jipya. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, kwa kuwa tumbo kuanzia la kerubi mpaka la wakili wa Mungu leo unalihifadhi mwenyewe kwenye hifadhi yako. Tunapokea tumbo jipya kuanzia sasa hivi kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Haya, kibofu kinachohifadhi mkojo. Kuanzia sasa hivi hatutaki magonjwa ya wazee katika mbingu mpya na nchi mpya. Hatutaki kabisa. Hakuna ugonjwa wa kijana wala wa mzee. Sawa? Mara Cha mwiba wala cha nini. Leo tunang'oa yote pamoja. Ndio. Hiyo ndio inaitwa mbingu mpya na nchi mpya, vitu vipya vipya. Sasa ufunuo utakaoanza, mliokuwa mnakosoa ndio mtachanganyikiwa zaidi. Maana vitu vipya. Alafu sasa maana naona kuna marafiki zangu wanakuja kuandika tu leo wakasema nini? Sadaka hatoi, kuimba haimbi. Sasa jamani, ufunuo ni mpya jamani. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya kibofu kipya kabisa. Kuanzia sasa hivi nakataa kuhifadhi waovu ndani ya kibofu changu, kibofu kuanzia cha kerubi mpaka cha wakiroho. Mungu tunakurudisha wewe, ukipeleke.
Kutokana ndicho kilichotokea, ndicho kilichotokea vipindi vyote vilivyopita mpaka sasa hivi. Ila kuanzia sasa hivi nataka roho mpya kabisa. Sitaki ya Nathaniel, sitaki ya Nashauri, sitaki ya miaka 1000, sitaki ya Elisha kwa Elia, sitaki ya kuhani kiongozi, sitaki ya mzeituni wa pili, sitaki hata ya wakili wa Mungu, sitaki. Maana roho inayo kufanya chochote kulingana na msukumo uliopo wa mazingira. Roho inayo. Sasa roho zote hizo ambazo zilikuwa radhi zote zote, kuanzia kwa kerubi mpaka kwa wakili wa Mungu, Mungu azichukue, anajua mwenyewe pa kuzipeleka. Hiyo ni zawadi. Kama wewe unabakia na roho yako ya zamani, no problem. Mimi nimekuonyesha mlango na dirisha, kwa sababu kuna wengine mnatumikishwa hapa kwa sababu roho ilayo kabisa. Mnasikizishwa vitu vya ajabu, mnakubali kwa sababu ya nini? Roho ilayo. Sasa kama wewe unabaki kituo hicho, usiseme sijakufundisha. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki